Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibu katika kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki katika luninga ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani kote. Yaliyojiri ndani ya wiki, wiki hii tunakuletea kipindi maalum, na hapa tunaweza kupata kujumuika na wana wa Mungu mwaka 0 hadi 14 ya huduma ya wana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri katika Children's Camp mwaka huu 2025, ambapo hapa tulipata kujifunza mambo kadha wa kadha, na haya ni matumaini yangu kabisa wameweza kuyafurahia na kuyafanyia kazi. Masomo hayo ni pamoja na ndoto. Somo la ndoto kwamba you can be a champion at your own age and not their age. Somo la uwekezaji, tehama pamoja na upigaji picha au photography. Lakini elimu hii haikuishia darasani tu, kulikuwa kuna masomo kwa vitendo. Na hapa kwa kutembelea Vikindu Forest Reserve waliweza kupata kujifunza vitu vingi zaidi kwa utalii na kufurahia mali asili zetu kwa uthamani kabisa. Na hapa tulipata kufahamu na kushuhudia kipawa cha utangazaji cha mwana wa Mungu. Na huenda Sonship Spirit TV tukawa tumejipatia mtangazaji mwingine wa vipindi vyetu. Tunakukaribisha sana ndugu mtangazaji katika Sonship Spirit TV. Mwana Mungu huyu hapa tupate kusikiliza, kwani kupitia kipindi hiki cha Children's Camp kipawa hiki kimeweza kupata kufahamika. Karibu.
Habari, mimi ni Neema Juma Mrai. Tupo katika camp, tumetembelea Vikindu Forest Reserve. Nitakuwa tour guide wako, karibu, enjoy. Kama nilivyokuahidi, ninakuletea habari ya Vikindu Forest Reserve. Kwanza tutaanza na historia ya Vikindu. Jina Vikindu Forest Reserve imetokana na kijiji kinachoitwa Vikindu. Kijiji cha Vikindu kilisifika sana kwa mimea yao ukindu ambao unatumika kufuma mikeka. Historia nyingine ya Vikindu Forest Reserve ni kwamba ilianza mwaka 1947. Zamani kulikuwa kuna miti mingi, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa miti ilipungua. Na mwaka 2015 ndio kabisa Vikindu Forest Reserve ilianza utalii kama sisi tunavyotalii huu msitu. Pia eneo hili kuna campsite ambayo inachukua kwa watu 200. Sasa karibu, ukitaka kulala karibu. Na ukija Vikindu Forest Reserve unaweza kujifunza mambo mengi kama makundi ya wanyama na ndege na aina za miti. Karibu. Ndugu mtazamaji, una maoni gani kuhusu utalii wa ndani? Karibu Vikindu Forest Reserve. Ulikuwa pamoja nami Neema Juma Mrai kuanzia mwanzo mpaka asante. Karibu. Katika safari hii ya Vikindu Forest Reserve tumekutana na vitu mbalimbali kama mimea, miti, wanyama, camping sites, bwawa, swimming pool, na hapo hapo kuna michezo ya watoto kama bembea, jumping castle na and etc. Karibu Vikindu Forest Reserve, nakaribishwa. Asante.
Naam, na huyo ndio Neema. Ni matumaini yangu amekuelimisha na kukuhabarisha. Mimi mwenyewe sikuwa nafahamu kwamba jina Vikindu imetokana na mti wa ukindu. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kutufahamisha. Lakini sambamba na kipawa hiki cha utangazaji, naomba nimlete tena kwako Neema. Lakini hapa akiwa anatoa ushuhuda kwa mwaka huu 2025 Children's Camp, amejifunza nini na vitu gani amevipata kupitia kipindi hiki cha Children's Camp mwaka huu 2025. Karibu tuweze kupata kumsikiliza.
Hello, Mimi ni Neema Juma Mraim, nipo katika camp ya Children's Camp. Huku tunajifunza vitu vingi, example photography, arts, biblical stuff and many more. Example of one thing that I mostly liked was photography, because to take beautiful pictures of things.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. Open heaven, open heaven, open. Every step I take, I see open heaven. Everywhere I move, I'm under open heaven. Everywhere I move, I am open, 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 open heaven. Glory, glory, God Almighty. Glory, glory, God Almighty. Glory, glory, the King reign forever. Glory, glory, the King reign forever. Open heaven, open heaven, open heaven, open heaven, open heaven, open heaven, open heaven.
Yeah, and have so much fun. Other stuff you can do is like arts, like crafting. Like here we made some bracelets.
Of God,
Yes, so you can give them to your friends, neighbors, and many more. And some other stuff, one thing I remembered is teachings in class. Example of one thing we learned was being a champion at your own age.
of God,
So we were taught that all of us we are lawyers because we make solutions at problems. So we are all lawyers. And many more, like morning sports. Yeah.
of God,
And more teachers are kind, fun, and really cooperative with you. You can choose anything you want to eat. For example, chips, rice, ugali, So welcome. And the biblical stuff are like, today we learned about the book of Yohana, sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15, about Yesu alilisha watu 5,000 na kutumia mikate 5 na samaki 2. Nilipopapenda ilikuwa pale alipo yule mtoto alipo share na Yesu alipo share kwa watu wote bila shida. Na pia umshukuru Mungu kwa kidogo ulichonacho, maana kuna wengine ambao wanakihitaji kuliko wewe. So help people in need, those people who need more things, like example, ukiwa unapakua chakula, pakue the amount you have. I mean, most of you say, I don't know the amount because I eat, I eat. Just take a small amount in the beginning as you eat. If you're not satisfied, you take more food. So you are welcome at the Children's Camp. It's a beautiful place for learning and many more. And just have fun.
Ndiyo, hakika tunauona umuhimu kabisa wa Children's Camp, na kupitia Neema tunazidi kushuhudia kwamba wewe mzazi mlezi, usiache kumleta mwana wako kipindi ambapo Children's Camp itatangazwa tena, kwani ni vitu vingi ulizopata kujifunza, na wewe kama mzazi unahitaji vitu bora zaidi kwa ajili ya mwanao, zaidi sana kufahamu uwekezaji ule wa thamani wa Roho Mtakatifu ndani yake. Karibu Children's Camp. Children's Camp mwaka huu 2025 ni msimu wa tatu, na hapa tulipata wasaa mzuri pia kumsikiliza mwana wa Mungu mwingine, na yeye ikiwa ni msimu wake wa tatu sasa. Hivyo tukapata kumsikiliza kwa msimu uliopita alijifunza vitu gani, na huyu mwana wa Mungu akatujuza kuhusiana na msimu wa mwaka 2024 ambao ulifanyika mwezi Juni pamoja na Disemba. Hebu tumsikilize.
My name is Karen Michael Mkumbi. I am here to tell you the advantage of the last camp. How did it transform my life? The first thing we learned about how to cook mandazi. Then the second thing, we learned how to play piano. Third thing, we learned how to beat drums. Fourth thing, we learn how to care about plant. Fifth thing, we learn about history and we learn about money. How did money begin? And also we learn about computer. Also we learn about using a timetable. At the early in the morning, we do morning sports, then we drink, then we wash our clothes, we bath, we drink tea, we read, we eat lunch, we go into bed. I learn how to arrange my own things with a timetable. I learned it from last year camp. It was June and December. It was so nice and good. We learned many things and it testified me from being a new person. And God gave me two songs, which it's done, and we are the generation of love, joy, and peace. How did I get that song? I just dreamt, the words came to me. Then I gave it to my pastor. After I gave it to my pastor, my pastor made a song in 2024. Then December 31 at night, we sang it. Everyone was joyful, happy. Everyone was having peace. We are welcoming you in our camp, children's camp, and it is in PTM. Don't forget to subscribe and like.
Ndiyo, kwa yale ambayo mwana wa Mungu Karen Bausi ameweza kuyashuhudia, ni matumaini yangu kabisa wewe mzazi umeendelea kuona uthamani wa Children's Camp kwa mwanao.
Lakini zaidi sana Karen ametujuza umuhimu wa kufuatilia ratiba, na wewe kama mtoto au kama mwana kuwa na ratiba yako binafsi. Ninaamini kabisa kwamba Karen mpaka sasa hivi anafuatilia masomo haya aliyojifunza kupitia Children's Camp kwa mwaka 2024. Na huo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Lakini kabla hatujafunga, mwana wa Mungu, naomba nikukaribishe kwako tena, wewe mzazi mlezi, karibu katika maadhimisho ya kilele cha Children's Camp mwaka huu 2025 ambayo yanafanyika pale katika shule ya Pius Twangoma. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba za simu zilizoambatana na video hii, na wachungaji wa huduma ya wana mwaka 0 hadi 14 na huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri watakukaribisha na kukuelekeza ni wapi unataka kufika. Basi mnaweza kumkaribisha rafiki yako, unaweza kumkaribisha jamaa yako, tuweze kupata kujumuika pamoja na kufahamu vipawa vya muhimu ambavyo wana wa Mungu hawa wamebarikiwa navyo. Karibu sana, wala usipange kukosa. Jina langu ni Mary Kopo, ulikuwa nami kama mtangazaji wako na kutakia wiki njema yenye furaha, amani na kicheko. Kwa heri na uwe na wakati mwema. Bye bye.